Na kupondeka mbele zako.
Baba niumbie moyo safi.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Baba niumbie moyo safi.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Mungu niumbie moyo safi.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Yesu niumbie moyo safi.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Baba niumbie moyo safi.
Naomba niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Oh, Mtakatifu.
Hakuna kama wewe.
Oh, wake Kristo.
Hakuna kama wewe.
Oh, wake Baba.
Hakuna kama wewe.
Imba hakuna.
Hakuna kama wewe.
Oh,
Hakuna Mungu kama wewe.
dunia hakuna.
Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna
Oh, hallelujah.
kama wewe.
Hallelujah, hallelujah.
Hakuna Mungu.
Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Baba yetu, kaongee na nafsi zetu, zungumza nasi vile utakavyo. Mimi ni chombo tu, nitumie kwa makusudio yako, katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.
Ketini tafadhali. Waebrania 13 kuanzia 1. Karibu mtumishi wa Mungu, ndugu yetu Charles, Upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa kama kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitawapungukia kabisa, wala sitakuacha. Hata tathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya! Warumi 12 kuanzia 14. Wabarikini wanaowaudhi, bariki wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Haleluya! Neno linasema upendano wa ndugu na udumu. Je, una ndugu yako? Ndio. Neno linasema upendano wa ndugu na udumu. Je, una ndugu yako? Ndio. Neno linasemaje? Usishindwe na ubaya. Ng'ang'ana ubaya usikushinde. Najua una bidii sana.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Biblia halijasema ndugu ninyi wa kiroho peke yako, hata ndugu yako wa kuzaliwa naye. Ukija katika kiroho una ndugu zako wengi.
haleluya, haleluya,
Hata umeketi hapo ulipo, Hatua mbili tatu, nitakutana na yule ambaye hatuzungumuzi.
Haleluya. Haleluya. Mama Masima husema kifua cha Mkristo hakina mimba, lakini kifua chako umekifanya kina mimba. Haleluya.
Hutaki kuhagi ndugu yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikutangazie, umeshindwa na ubaya. Ubaya umekushinda ndugu yangu, ubaya umekushinda mama yangu, ubaya umekushinda rafiki yangu. Rafiki yangu, mbona unashindwa na ubaya? Na neno linasema usishindwe na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa wema.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Dunia imejaa mambo mengi, lakini si yako wewe Mkristo. Neno linasema ushinde ubaya, na kushinda ubaya utaushinda kwa kutenda jema.
Haleluya.
Upendano wa ndugu na udugu, upendano wa ndugu na udugu, tusiwekeane mipaka,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
mukaribishane ninyi kwa nyinyi, maana wenzetu waliofanya hivyo kuna wakati walikaribisha malaika pasipo na kujua.
Haleluya. Haleluya.
Mungu ataachiliaje malaika kwa ajili yako na hupendi wageni nyumbani kwako? Wageni nyumbani kwako huwapendi, utatembelewaje na malaika? Maana malaika ni mgeni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Upendano wa ndugu na udumu. Kama una ndugu yako tayari mlikosa, tafuta njia ya kudumisha udugu, tafuta njia ya kudumisha udugu.
Haleluya.
Sisemi kwa sababu ni kawaida, maana wewe wachukulia hili neno la kawaida. Hata ukitoka hapa wenda kufanya yale uliyofanya jana, maana alihubiri
Ni kawaida, si kawaida. Leo napambana na
si kawaida, si kawaida. Kuna malengo ya neno hili. Wapendwa, tusitoke mlango huu ukiwa na kinyongo na ndugu yako. Usitoke lango lile ukiwa na kinyongo na ndugu yako.
utakula vingi, utakula vingi, utakula vingi vya Ndugu. Haleluya. Haleluya.
Geuza uone kitu, geuza uone kitu. Utatolewa kilichofichwa zamani, kitatolewa kwa ajili yako, kitatolewa uandaliwe kwa ajili yako. Ukienda kwa boma lake utaona ndugu yako anasema, ndugu yangu atakula na nini? Ndugu yangu atakula nini huyu? Ndugu yangu atakula nini huyu? Kwa sababu gani? Kwa sababu umeleta upendo.
Haleluya.
Umeleta upendano, umeleta upendano, umeleta upendano katikati yenu.
Haleluya. Usishindwe na ubaya. Usishindwe hata usimwambie wewe mwenzako, acha nimwambie mimi. Usishindwe na ubaya. Ngoja niseme, usishindwe na ubaya.
Msichana mwenyewe basi ameweka mipaka tayari na mwenzake tayari. Msichana, usishindwe na ubaya,
Haleluya.
usishindwe na ubaya, ushinde ubaya kwa mema. Haleluya!
Kapata mtu siku moja analeta nguo, anasema hii nguo nilinunua lakini naona ni ndogo kwangu, hata sijaivaa. Hebu jaribu. Ah, si inanifiti kweli. Unafikiri vitaletwa kama hamupatani?